So kuna baadhi ya vitu ambavyo ukiwa kwa Mungu lazima uviache. Yaani inakubidi, kuna namna. Kwa wale wateja wangu ambao wananisumbua sana, inabidi wawahi kwa sababu mzigo waga haukai.
Msanii wa filamu na tamthilia kutoka Bongo Movie Irene Uwoya amezindua bidhaa ya mafuta na kufunguka kuwa kwa sasa amerudi kwenye biashara rasmi mara baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu. Mbali na kuzindua bidhaa hiyo, Irene pia amepata wasaa wa kuzungumza na waandishi wa habari, akizungumza masuala kadha wa kadha ikiwemo kwa yeye kufocus na biashara zaidi na wale marafiki wala bata aliokuwa nao amewapunguza, na kwa sasa ndio maana amebadilisha njia na yupo zaidi katika kumtumikia Mungu wake.
Product yangu ya Rene ni Eye Cosmetics na kuhusu lotion za Rene ambazo zilikuwepo muda wote, lakini kuna kipindi nilisimama kidogo kwa sababu nilikuwa na mambo mengine nafanya na bado nilikuwa naifanyia kazi zaidi. So leo rasmi inapatikana hapa na itapatikana sehemu, yani mikoa yote kuanzia leo. Kwa hiyo leo ndo tunaizindua rasmi, na mtu ambaye atakuwa anahitaji, kwa sababu najua lotion zangu watu wengi wanazifahamu na wanazijua, na simu zilikuwa nyingi sana, tunataka lotion, tunataka hivi, tunataka hivi. Sasa leo ndo rasmi zinapatikana kuanzia leo. Kwa ambaye atakuwa Dar es Salaam atakuja kuzipata hapa Kino nini Best Bite Apex, akija hapa saluni ataipata Rene Lotion. Kwa hiyo kwa mikoani tutatoa taarifa zaidi kwa mawakala. So hii hapa ukipaka uso wako unakuwa ujikunji, unakuwa uko umenyooka wakati wote. Kwa hiyo wewe unaonekana mtoto tu muda wote ukipaka hii anti-aging. Na hii hapa serum usoni kwa ajili ya kufanya uwe soft na ngozi yako iwe laini, na ndo kitu ambacho mimi nakitumia sana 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 kunifanya ngozi yangu iwe hivi. Na maswali yamekuwa mengi na wateja wangu wanaijua vizuri kwa sababu wanaitumia sana na inaishaga haraka sana kwa sababu ni kitu ambacho wamekizoea. Na hii ni body lotion. Hii ni kwa ajili ya brown skin, wale watu ambao hawataki kuwa weupe hivyo, yani wanataka ngozi yao ibaki kuwa hiyo kama brown. Yes. So hii kwa ajili ya watu weupe kama mimi. Hauchubui ngozi yako, ila ngozi yako inazidi kung'aa na kuwa na mvuto wakati wote. Na hii ni face cream kwa ajili ya usoni peke yake. Kwa hiyo hivi vyote ukivitumia kwa pamoja ukawa navyo, basi utashine zaidi sana sana. Na uzuri wa mafuta hayo, kama mnavyojua, mimi sasa hivi ni mtumishi, mafuta haya yana upako. Kwa hiyo ukipaka pia unang'aa zaidi kwa sababu unakuwa na upako ndani yake. Yes. So hizi zinapatikana kwa 35,000 kila moja, anti-aging 35,000, na hii hapa serum 35,000, na hii body lotion inapatikana kwa 45,000, na hii hapa 45,000, na hii face cream inapatikana kwa 35,000.
Product za aina yako ziko nyingi, I mean biashara ambayo unafanya kama hiyo. Pia products fake sokoni ziko nyingi. Ubora wa product zako uko wapi? Lakini pia utofauti na product nyingine zilizokuwa sokoni ziko wapi? Lakini vipi kwa wale ambao watafanya duplicate, kwa sababu wewe ni maarufu, kwa watu wanaweza wakaitumia hiyo fursa. Product zako tutazifahamu vipi sokoni?
Okay. Kwanza utofauti upo kwa sababu mimi sijaanza leo. Nimeanza muda kama nilivyosema, sema hapo katikati nilistop kidogo. Kwa hiyo wateja wangu wanafahamu na wanajua product zangu zina ubora kiasi gani, na ndio maana nikitoa mzigo haukai, yani haukai kabisa, kwa sababu wanajua uzuri wa product zangu. Kwa hiyo mimi product zangu zinajiuza zenyewe, sihitaji hata kuzipigia kelele sana, zenyewe zinajiuza, na mtu akizitumia anapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaweza wakatengeneza feki, hawatoweza kutengeneza feki kwa sababu vitu ambavyo tunatumia sisi hawatakaa wavipate. Kwa hiyo haiwezekani tu kutumia feki, haiwezekani. Na ni product ambazo zilisha haraka sana, na wanaume kiukweli walikuwa ndo watu wananiungisha sana tena kuliko wanawake, lakini niliacha na sijui kwa nini niliacha, lakini najua leo baada ya kutangaza hizo watanisumbua sana, kwa sababu na wateja wengi wanaume wanatoka nje, japokuwa Tanzania wapo, lakini wengi sana nilikuwa nawapata kutoka nje. Na uzuri wa hizo za wanaume, Kama nilivyowaambia, product zangu hazichubui. Kama mnavyoona mimi tu ni mweupe kawaida. Kwa hiyo siwezi kuchubuka nikawa ile nakuwa tu nang'aa. Yaani unapata tu mng'ao ule ambao ukitokea hivi lazima tu mtu akushangae. Yes. Na niwaambie tu kwamba tutakuwepo Sabasaba pia. Ya, nimejipanga kama hivi ninavyowaambia, ndo nimerudi rasmi na mzigo ndo umetoka hivyo sasa. Kwa hiyo kwa anayetaka kwa daa ndo nimesema atapata hapa Apex, na zitakuwa zinapatikana sehemu tofauti tofauti, tutakuwa tunawapa maelezo, lakini hapa ndo main ambapo watu watakuwa wanazipata na mikoani. Kwa hiyo nimejipanga vizuri sana, ziko za kutosha, lakini kwa wale wateja wangu ambao wananisumbua sana inabidi wawahi kwa sababu mzigo waga haukai. Kwanza mimi ni mtu ambaye napenda urembo sana. Napenda sana urembo na napenda sana ngozi yangu. Kama nilivyokuwa nasema before kwamba mimi hata nikioga natumia maziwa, sikuwa natania, nilikuwa very serious kwamba natumia maziwa. Na ni kwa sababu naipenda sana ngozi yangu, na maziwa ni kitu ambacho kinatunza ngozi. So nikawa na paka na haya mafuta ambayo nilianza kuyatengeneza mwenyewe, lakini nilikuwa nayatumia binafsi kabla sijaanza kuyaweka sokoni. Watu wakawa wanapenda sana ngozi yangu, nikutana na watu maswali mengi, wananiomba. Sasa ikawa too much, nikawa natoa mafuta yangu nyumbani, natoa mafuta yangu. Baadaye nikasema hivi, kwa nini tu nisifanye biashara ya mafuta? Kwa hiyo hapo ndo wazo lilipotoka, ndo nilipoanza kufanya hii biashara. Kwa hiyo nikafanya kwa muda toka mwaka juzi, na sasa hivi kuwaita waandishi wa habari ni kwa sababu kuwapa watu taarifa kwamba sasa mzigo upo rasmi kwa wale ambao walikuwa wananisumbua sana. Siwezi kumfikia kila mtu kwa kutumia Instagram yangu, of course na watu wengi, lakini nyie mtanirahisishia zaidi kwa sababu mnaenda mbali zaidi. Ubora uko kwangu mwenyewe, yes, kama wanavyoniona na ngozi yangu, lakini pia waliotumia mafuta yangu ni mashahidi na wanajua, yani ni kitu ambacho kiko tu wazi, wanajua ubora wa mafuta yangu, na ndio maana mzigo waga haukai, kwa sababu wanajua uzuri wa bidhaa zangu, haziharibu ngozi wala hazina shida yoyote, na bidhaa zangu zimethibitishwa kabisa kwamba zina huo ubora. Kwa hiyo ya hivyo. Hapana, maziwa hayajatumika, japokuwa kuna product tutaitambulisha very soon ambayo yenyewe itakuwa tu inahusika na maziwa peke yake. Kwa hiyo itakuja, yes. Na maziwa ni kwa sababu huwezi kupaka kutoka, kwa sababu utanuka maziwa, utanini, ile inatumika sana sana kama scrub. Kwa hiyo itakuja hiyo product very soon baada ya hii. Mi naona ni watu wenye mawazo yao itakuwa ni imani potofu, kwa sababu urembo uko kwa mtu. Yaani Mungu tayari ameshaweka mwanamke ana hiyo kitu ndani yake. Kwa hiyo kujilemba, kujipamba ni sehemu ya mwanamke kwenye maisha. Yaani haiepukiki, iko hivyo. Hata zamani watu walikuwa wanajipamba, wanajilemba. Kwa hiyo ni kitu kizuri mwanamke kuonekana mrembo, kujipamba unavyoweza, wala sio dhambi, wala sioni kama ni tatizo. Na mwanamke unatakiwa ung'ae kweli kweli, na sana sana ukiwa na Mungu ndani yako. Yaani hamna mtu anatakiwa ang'ae zaidi yako. Ndio maana anasema kwamba haya mafuta yana upako kwa sababu nimeyaombea kwanza. Kwa hiyo mtu anayeyatumia haya mafuta sio kung'aa tu peke yake, anapata na kibali. Yes. Maisha yangu yamebadilika upande tu wa kumtumikia Mungu zaidi, like kama niko kwa Mungu zaidi. So kuna baadhi ya vitu ambavyo ukiwa kwa Mungu lazima uviache. Yaani inakubidi, huna namna. Kwa hiyo ndo maana watu wanaona labda wanioni kwenye hizo starehe na nini na nini. Lakini hajabadilisha moyo wangu au kitu chochote. Sana sana pia na marafiki ambao tulikuwa tumezoea kula bata, of course siwezi kuwa nao tena kwa sababu nimebadilisha njia. Yes, wao wenyewe wamekaa mbali, nimebadilisha njia. Kwa hiyo product hazihusiani na chochote na yani mabadiliko yangu ya sasa hivi haihusiani na chochote. Wala kusimama haikuwa sababu kwamba product ilisimama kwa sababu ya hicho kitu, no. Mimi nilikuwa kwenye wakati wa kuzaliwa upya. Kwa hiyo kuna vitu vingi tu nilisimama kwanza. Kwa hiyo sasa hivi nimerudi, naona kabisa niko kwenye mstari, kwenye njia ambayo naitaka, ndio maana hata nimeamua sasa kuwa makini na kurudisha product yangu rasmi, na nitaweza kuifuatilia kwa ukaribu, kwa sababu before isingewezekana, kwa sababu nilikuwa bado na niko kwenye kubadilisha maisha yangu. So hamna kingine kilichobadilika zaidi ya hivyo tu kwamba niko karibu na Mungu zaidi, na kuna baadhi ya vitu nimeviacha kabisa. Ila bata lipo, lakini la Kiyesu zaidi.
Okay. Unaamini kwa sasa hivi kwa sababu yana upako ameombewa, hata competition kwenye soko na nguvu za giza utaweza kuzishinda kwa sababu umeyabariki?
Sasa hapo ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho mimi nakijua. Kila mtu hapa duniani ana baraka yake, na kila mtu ana kitu ambacho Mungu ameweka kwa mtu.
Mimi siwezi kutembea na bahati yako wala huwezi kutembea na bahati yangu. Ndio maana tunaweza tukafungua hapa watu wote tukawa tunauza hizi mic au tukawa tunauza hizi lotion, lakini mtu akaja kanunua kwako tu na kwangu asipite. Kwa hiyo baraka au neema iko, kila mtu ana kitu chake ambacho Mungu amembariki. Kwa hiyo mimi siwezi kutembelea bahati ya mtu na mtu anaweza kutembelea bahati yangu, ila kila mtu atapata kwa jinsi ambavyo Mungu ameweza kumbariki. Kwa hiyo mimi naamini kwa Mungu, naamini Mungu ndo anatenda kwenye maisha yangu. Kwa hiyo competition ipo wala haiwezi kuzuilika. Ila mimi kwenda mbele ni Mungu ambavyo ataamua yeye sasa anipeleke, kwa sababu maisha yangu yako kwake na naamini kwamba kila mtu ana bahati yake. Kwa hiyo mimi sijali kuhusu mashindano. Mashindano yapo na lazima yawepo ili biashara isonge, lakini kila mtu ana bahati yake na hamna mtu anaweza kutembelea bahati ya mtu.